Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, alhamdulillah rabbil alamin. Basi leo hapa tunamzungumza Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani. Tuliwahi kuzungumza mwanzo mara moja short, na kila tukipata maalumati tunazungumza wanazuoni hawa. Wanazuoni wa raha kuwazungumza, kwa sababu ukiwazungumza wanazuoni unaingia kwenye bahari ya Qur'ani na hadithi Mtume sallam. Visa vingi unavizungumza kwa sababu wao walikuwa katika bahari zile wakiogolea katika elimu. Kwa hivyo na wao ukiwazungumza unaingia katika bahari zile zile. Hii moja katika raha ya kuwazungumza wanazuoni. Sheikh Muhsin bin Ali hapa tunazungumza katika biografia yake, tunaona kwamba mwanazuoni huyu yeye alikuwa mmoja katika wanafunzi mkubwa sana wa Sheikh Abdallah Bakathiri pamoja na Said Ahmad Misumeti. Alichota elimu kwa wanazuoni hawa miaka hiyo, na alikuwa yeye na Sheikh Abdallah Bakathiri ni chana la pete, mmoja mwanafunzi pande moja, mwanafunzi pande moja ni rafiki, na muda wake mwingi sana akitumia akiwa naye pamoja, na mpaka vile vile akamwachia darasa zake nyingine akizitoa akisoma akisomesha mbele yake, akimwachia kusomesha. Na unazungumzia kwamba ni mmoja katika watu alipokuwa mwanafunzi pekee ambaye alianza kusomesha ukutani mbele ya Sheikh Abdallah Bakathiri mbele yake. Utaona tazama hawa zamani wanazuoni walikuwa wanafunzi wao wakishaona intelligent wanaendelea uzuri, wanaachia kusomesha kwa sababu wanajua hii ni future generation, wao ndio watakuja kuwarithi wakiondoka. Na ndio ilivyokuwa vile. Elimu kuachia wengine na hawa wanaikamata. Hii ni ukizuia tu hivi haitaki khiana. Elimu haitaki khiana. Uiachie, uitoe na wanafunzi wako wasomeshe na waweke mbele, hapo wale wanaendelea na wewe vile vile unaendelea. Ndio hivyo walivyokuwa wanazuoni hawa, walikuwa wajivutii wao, walikuwa wakiweka mbele wanafunzi wao. Kwa hivyo huyu Sheikh Muhsin bin Ali mwanazuoni huyu tunazungumza mwanazuoni mkubwa ambaye wanatarehe anasema huyu ni mmoja katika wanavyuoni wetu wenye nakhala nzuri sana. Alikuwa na nakhala nzuri sana na muda wake mwingi sana akitumia kusomesha madarsa katika misikiti ya Baghani vile vile, akisomesha darsa katika misikiti ya Baghani muda mwingi sana akitumia. Mwanazuoni huyu ukichukua ninavyozungumza mimi hapa, hakutosheleka na elimu pale pale Zanzibar tu, bali baadaye alikwenda zake Saudia. Alikwenda Maka, katika mji wa Maka katika 1895, akaenda kuchota elimu, na huko kulikuwa na wanazuoni wakubwa kubwa ambao walipata elimu kwao, kama Sheikh Dahlan Mutamima na Sheikh Said Muhammad Yamani. Akasoma vile alisoma kwa Sheikh Said Ahmed Abubakar Shatir, vile vile alisoma kwa Tauhid kwa Darat al-Hayya kwa Sheikh Muhammad bin Ali bin Salim al-Amri. Mwanazuoni huyu utaona kachota elimu kwa wanazuoni wakubwa kubwa sana. Hii hapa hichi biography hii anaielezea Sheikh Abdul Salih Farsi Allah arhamu, ya kumzungumza Sheikh Muhsin bin Ali kwamba huyu ndiye bwana pekee aliyesomesha darasa kubwa kutani, na mwenyewe Sheikh Abdallah yuhai, wenzio walikuwa wakisomesha. Kama nilivyozungumza mwanzo, alimweka mbele Sheikh Abdallah Bakathiri kusomesha. Mbele alimweka ili watu wapate faidika. Hii utaona elimu zilikuwa wanazuoni hawa Zanzibar tunazungumza siku zote kilikuwa kitovu kubwa sana, na hawakutosheka tu wanazuoni kukaa pale pale, bali walitoka nje kuna kutafuta elimu. Kama unavyojua elimu ni bahari. Kila ukenda deep hutosheleki nayo. Utakuta zama imamu wamekuja hawa mbalimbali, Malik, Imam Shafi, Imam Hanbali, hawa wote hakuna tofauti. Huyu kaja na njia hii kafuata njia hii. Unajua kwa nini wamegawanyika hizi njia? Hawa maimamu hizi njia wamezifuata kwa sababu Qur'ani haina mwisho, ni bahari. Ya pili, wewe hata ukiandika huwezi kumaliza. Kwa hivyo kila mmoja aliposoma kaingia katika ile tarehe aliyosoma yeye, ndio anaifahamisha kwa watu wake. Sikuwa kila mtu kajivutia kwamba yeye ni bora, sikuwa Malik kajivutia wewe, la la la, vile alivyoelewa yeye ndio kaanza kusomesha watu wake. Kwa hivyo hawa hakutofautiana na wakaanza kutukanana, la la la, wale walikaa pamoja, nafahamu, wakiulizana, huyu akaenda kusoma kwa huyu, huyu akisoma kwa huyu, hapo ndio unapochota elimu kubwa sana. Kwa hivyo hawa wanachuoni nazungumza vile kama Sheikh Muhsin bin Ali.
Alichota ilmu kwa wanazuoni wakubwa sana na madarsa kama nazungumza, akiyatoa madarsa misikiti ya Baghani, msikiti Gofu vile vile akitoa darsa pale vile vile. Kwa hivyo hawa wanazuoni tunawataja, tunakumbuka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, watajeni maiti zenu kwa khairi, na vile vile waombeeni dua, nafahamu, na vile vile watoeni sadaka. Kwa hivyo sisi tunataja kwa khairi, Mwenyezi Mungu arhamu. Shukrani, jazakallahu khair, asante.